Nura, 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 sitaki uondoke. Tafadhali. Naomba usiondoke. Mimi nimeshakuzoea Nura, unaniacha na nani bwana?
Naomba tusiwape watu faida. Mbona nimeshakuomba msamaha? Naomba uniache niende.
Hapana Nura. Unaniachaje peke yangu? Unaniacha na nani mimi? Kumbuka Nura, mimi nimeshakuzoea, eh? Umaskini wangu usiwe sababu. Nura, mimi nafanya kazi ya kuchora viatu kwa sababu ya kuenzi kazi ya babangu, huku nikiendelea kusubiri ajira. Nura, kumbuka mimi msomi. Nura, kumbuka mimi msomi.
Hivi Kaimba, ushawahi kupenda katika maisha yako kweli?
Siwezi kufanya ujinga huo.
Ha? Kwa hiyo kupenda ni ujinga.
Tena mkubwa sana. Mimi nakuwa na mwanamke kwa sababu ni lazima tu niwe na mwanamke, lakini sio tu sababu nampenda.
Kaimba, mapenzi ni muhimu katika maisha yetu sisi wote, na unatakiwa kuishi na mtu unayempenda.
Musa ndugu yangu, unapotea. Hivi unakipendaje kitu ambacho utakao ukiamini kipindi unakiona tu, ila kikikunja hata kona utakiwa kukiamini tena?
Kivipi sasa? Kwa hiyo mpenzi wako muamini?
Sio mpenzi wangu, ila hakuna mwanamke anayeaminika kwa sasa. Yaani wewe unatakiwa umwamini kipindi uko naye tu, ila akienda sokoni wewe endelea na mishe zako.
Ila Kaimba, kama umeongea pointi, unajua unaanza kukuelewa.
Hakuna pointi hapo kaka. Sawa. Isitoshe mimi mpenzi wangu namwamini.
Hongera baba.
Japokuwa unapita njia ngumu.
Kaka, huyu atakupoteza. Ukiendelea kumsikiliza huyu atakupoteza. Mwenzako hajui kupenda huyu.
Tena mwanamke akijua unampenda ndio utakuwa umejikokea moto utakao kuunguza wewe mwenyewe.
Lakini kweli kuna vitu nami vinanitokea.
Kwa hiyo unateseka. Kata utepe wa utu.
Cha msingi nilichokuwa nakiona mimi, omba Mungu akupe mwanamume anayekujali, anayekuthamini, anayekupenda. Mambo mengine ya kipato mkiwa pamoja, utaomba Mungu tu atawapa. Sawa mwanangu?
Sawa mama, nimekuelewa.
Sawa.
Muda sio rafiki, unasonga na wala haurudi nyuma. Unanifahamu Nura?
Tarudi hapa si kwangu bwana. Lakini hata hivyo usijali kwamba hiyo sijakukopesha mimi, nimekupa tu. Usije ukaanza ukawa na mawazo ukajua namlipa lini, hapana.
Asante sana Angel. Wewe ni mtu muhimu sana kwenye maisha yangu na umekuwa ukinisaidia vitu vingi sana. Kwa nakushukuru sana.
Usiwaze. Ila Nura, unajua wewe ni msichana mzuri sana. Kwa nini unaishi maisha haya? Na haya maisha utaishi mpaka lini? Nikiangalia kwamba wewe na Kaimba mna miaka miwili, hamna mabadiliko ya aina yoyote. Yaani ukiingia ndani kwako ndio kuko vile vile. Na hapo hujapata mimba. Sijui ukipata mimba itakuwaje. Hivi unajua huwezi kubadilika tena? Hebu tafuta mwanaume wa kukubadilisha bwana. Unaniona mimi? Mimi naishi vizuri na maisha yangu mazuri. Mume wangu kanifungulia miradi. Na wale wazazi wangu. Wewe huwezi ukajifunza hilo.
Sawa Angel, nimekuelewa.
Sawa Angel, umenielewa. Endelea kunielewa hivyo hivyo. Utajua mwenyewe.
Kwa nini usinipe taarifa mpaka unachukua uamuzi wa kumpiga? Acha ubaharia. Dada yangu. Damu hii moja. Na wewe kwa nini usimsikilize mumeo? Eh? Mumeo ameshakwambia kwamba hataki uendeende kwenye hivyo vijumba huko ukazurure kila wakati. Ndio maana amejitahidi, amekuwekea TV, amekuwekea redio ili mke wake utulie. Nyinyi wanawake pia bwana mnatakaga kupigwa wenyewe. Nilichofanya nimepita kwenye misimamo yako. Sikutaka dada yako anipande kichwani. Lakini sio kwa kumpiga. Wewe unatakiwa uwe na misimamo tu. Nilipita pale ofisini kwako. Nikakuta kuna ujumbe unamwambia mwanamke ni chupi chapa vibao. Na mimi nimefanya hivyo. Sio kama umekosea sana, hapana. Ila tambua huyo ni dada yangu.
Ndugu zangu, kuna wanawake wengine hawapigiki, wanaruka vichwa baraa.
Ukimwona mwanamke anapigana na mwanaume, basi tambua huyo ana jinsia ya kike tu, ila ana matendo ya kiume.
Kwa hiyo unataka kuniambia sifa nyingine ya mwanamke ni kupigwa tu?
Sasa wewe shahe, ukishindwa kumpiga mkeo hapo sitakuwa muoa mwanamume mwenzio.
Ah! He. Yaani wewe kwa staili hiyo siwezi kukuozesha dadangu. Wewe una akili mbovu unavyoonekana.
Tena jana dada aliniambia kwamba mumewe amempiga. Basi nikaenda mpaka pale. Kweli nikamkuta pale analialia nini nini nini. Nikamwambia shemeji, hebu mpige tena mbele yangu. Ili asije kuona kwamba kaka yupo siku moja atamtetea. Basi shemeji alimtia makofi mbele yangu.
Yaani wewe akili zako hazipo sawa kabisa. Yaani umpige hivi hivi dada yangu mbele yangu nashuhudia na kuangalia tu. Ah, huo ujinga huo.
Bado wadogo nyinyi, hamjui akili za wanawake. Ila siku moja mkikua, mtajua akili za wanawake zilivyo.
We, mimi huwezi kunipigia dadangu. Huwezi kunipigia dadangu. Hapo lazima pata chimbika. Ah.
Kitu yani wallahi hakuna nguo ilikuwa inaniumiza kichwa kama hiyo. Ila nimewekeza mdogo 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 mpaka nimeikamilisha.
Nzuri sana. Asante. Ndo begi.
Hiyo 35,000 hiyo.
Ndo bei zake, ila nikajua labda wamekupiga.
We, mimi natapeliwa. Mimi mtoto wa mjini, niko hapa mjini kabla hata nguzo za umeme. Sasa hapo mke wangu, nifanye mpango upate kiatu fulani kipo pale kwa jamaa. Nitaanza kuwekeza taratibu. Kikipata ukipata na kimkoba unakwenda kumtembelea mama. We, uko mtaani, watu watajilamba.
Sasa mpaka uende huko ukawekeze lini? Ina maana mpaka nisubiri kiatu kiletwe ubandike ubandike ndo niletee tuende kwa mama.
Wewe vumilia. Mimi nina michakato yangu na michongo naifuatilia. Muda si mrefu itakamilika.
Haya. Wewe ni mwanaume unayenipenda sana. Tokea nimekuwa na wewe, hujawahi kunikwaza. Mara zote umekuwa ni mtu wa kunijali, kunithamini na kunipenda kwa dhati.
Hilo ni jukumu langu kipenzi, na nakuahidi nitaendelea kufanya hivyo siku zote za maisha yangu.
Lipo jambo moja ambalo limekuwa ni kikwazo cha mapenzi yetu. Kaimba, siku zinasonga na maisha yako pale pale. Kaimba, nimechoka.
Una maana gani?
Tuachane.
Kitu ambacho hakiwezekani nikiendelea kukaa hapa. Kwa naomba uniruhusu.
Nura, utaniua. Mimi kuachana na wewe siwezi. Naomba univumilie. Nivumilie Nura wangu. Hata mimi sipendi kuishi maisha haya. Huoni mimi ninavyohangaika kila kukicha. Naenda kutafuta ili tutimize ndoto yetu. Wewe naomba uniombee dua tu, tutafanikiwa.
Hapana Kaimu, naomba uniruhusu niende. Najua unanipenda sana na ni ngumu kupata mwanaume kama wewe, lakini naomba niende.
Nura, usiondoke. Naomba ubaki na mimi. Tambua wewe ndio mwanamke ninayekuthamini na kujali na kukupenda. Sijapata mwanamke yoyote ambaye anaweza kuchukua nafasi yako katika maisha yangu. Tafadhali naomba ubaki na mimi.
Nura, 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 sitaki uondoke. Tafadhali. Naomba usiondoke Nura. Mimi nimeshakuzoea Nura, unaniacha na nani bwana?
Kaimba, naomba tusiwape watu faida. Na mbona nimeshakuomba msamaha? Naomba uniache niende.
Hapana Nura. Unaniachaje peke yangu? Eh? Unaniacha na nani mimi? Kumbuka Nura, mimi nimeshakuzoea, eh? Umaskini wangu usiwe sababu. Nura, mimi nafanya kazi ya kuchora viatu kwa sababu ya kuenzi kazi ya baba yangu, huku nikiendelea kusubiri ajira. Nura, hivyo Nura. Niache. Nura. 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 Nura jamani, kaniacha. Nura ameniacha mimi jamani. Jamani Nura. Nura yule anaondoka hivi hivi, mimi nishamzoea Nura. Nishamzoea Nura wangu mimi, nishamzoea. Nura alikuwa anapika ugali, tunafurahi wenyewe, tunacheka wenyewe. Leo nibaki peke yangu. Aya. Jamani mapenzi yanauma jamani. Jamani mapenzi yanauma, mimi nimeheshimu. Mapenzi nimeheshimu, mapenzi yanauma. Jamani. Jamani mimi nagaragara. Jamani mimi nagaragara jamani. Mimi nagaragara jamani. Jamani mimi nagaragara. Mimi nagaragara jamani. Bora hata nife. Bora hata nife. Unaondokaje sasa mimi? Watu wasisikie jamani, watu wasisikie. Watu wasisikie.
Vipi ndugu yangu? Mbona spidi hivyo? Kuna shida?
Ujumbe mbona kama umeniandikia mimi?
Kwa nini? Umeachika?
Ndugu yangu, nyumba inawaka moto.
Pole sana ndugu yangu. Ila cha muhimu unatakiwa kuwa mvumilivu. Si unajua hakuna mkamilifu.
Ni kweli, ila nimechoka. Nimechoka, ila kumwacha ndo siwezi.
Maana nimekuja kwa Kaimba hapa anipe ushauri.
Sasa Kaimba atakushauri nini? Eh? Ah, lakini sawa, ila bado hajafika.
Sasa mimi naona bora nimfuate kwao. Kule kule kwake. So mimi ndo na shida. Nafanyaje? Sawa. Poa basi.
Mapenzi yanauma jamani, mapenzi yanauma. Mapenzi yanauma jamani. Natamani kusimulia watu, lakini watanionaje sasa? Natamani niwasimulie nachojisikia, lakini dukuduku limenikaba. Dukuduku la mapenzi mama. Na Nura hataki kupokea simu jamani. Nura. Nura. Pokea basi simu yangu jamani. Pokea. Pokea Nura simu yangu jamani. Pokea basi hata mara moja tu. Ah. Mimi leo nitakupigia simu leo, nitakupigia simu Nura leo mpaka utapokea mwenyewe. Hapo inaita Nura, hapo inaita, pokea. Pokea hapo, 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 pokea hapo, pokea hapo. Nura, kwa nini unanifanyia hivi wewe mwanamke jamani mimi? Ah! Kuna kitu kimekaba hapa. Kuna kitu kimekaba hapa. Kuna kitu kimekaba hapa. Kuna kitu kimekaba hapa jamani. Ah! Hichi kilichokaba hiki. Ina maana ndo maumivu ya mapenzi yako hivi. Alafu mtu anakwambia goti inauma, goti inauma. Jamani mapenzi yanauma nyie. Asikwambie mtu. Nura. Nani? Watu tuna mastress yetu asubuhi asubuhi tunasumbuana kwenye majumba. Hamjafungwa nyinyi. Ah, wewe asubuhi asubuhi unakuja kumsumbua mtu asubuhi asubuhi. Simbe.
Kaimba.
Tulia. Sasa usinisumbue. Kwani mimi ndo mwanaume wako wa kwanza peke yangu? Eh? Mimi ndo mwanamume wako wa kwanza? Sasa usinisumbue bana, mimi sitaki tena. Nachokuomba na namba zangu ufute. Tusije tukatafutana lawama. Ufute namba zangu sasa hivi, sawa? Tunakuwa sumbufu kama nini bwana?
Kwa hiyo umemwacha shemeji?
Sasa nibaki naye ndugu yangu yule.
Sawa. Sasa mimi nimekuja kwako ndugu yangu kuomba ushauri. Shemeji yako ananisumbua sana. Sana. Tena sana. Ila kumwacha tu ndio shida. Kila nikijitahidi nashindwa.
Yaani huyu angejua jinsi gani nilivyovurugwa huyu, wala asingeniambia upuuzi wake. Alafu huyu ana bahati sana. Yaani angekuwa mtu mwingine, hicho kichambo chake leo ilikuwa balaa.
Mimi nimekuja kwako kuomba mwongozo. Nahitaji mwongozo kutoka kwako. Na wewe umekaa kimya. Mbona nashindwa kukuelewa?
Mimi nimekaa hapa natafakari upumbavu wako. Eti unashindwa kumwacha mwanamke. Au na wewe ndio umezama kwenye dimbwi la mapenzi? Acha upumbavu wewe. Kwenye madimbu wanakaa ndumbwi peke yao.
Ishi unavyoweza.
Mama, wewe niombee mema tu. Mambo mengine niachie mimi.
Swala la kuombea mwanangu, na kuombea kila siku iendapo kwa Mungu. Ila na jambo moja nachoomba, umwambie baba yako kama usharudi. Nadhani wewe mwenyewe unajua.
Sawa, nitamwambia. Subiri akili yangu ikae vizuri.
Kwani unapenda kuidanganya nafsi yako wakati hata sura yako yenyewe inaonyesha bado unampenda Karim?
Nitajitahidi kumsahau.
Leo unaonekana una uchangamfu kabisa. Vipi, kuna tatizo gani?
Sina tatizo, ila kuna jambo natafakari tu.
Huoni kama ukinishirikisha itakuwa ni rahisi kupata ufumbuzi? Kwa sababu tutajadili pamoja.
Hapa nilikuwa natafakari tu. Baada ya kumwacha Nura, sasa hivi nichukue mwanamke gani? Sio nichukue mweusi, mnene, mweupe. Au nichukue tena mwembamba?
Kaka, ina maana umemwacha Nura? Maskini. Mbona alikuwa mpole tu yule mwanamke?
Ah, nimemchoka bwana, nataka mpya.
Hela?
Alafu huo ujumbe hapo nani ameandika? Hiki kiachwa achika.
Nimeandika mimi?
Unafeli sana ndugu yangu. Hiki ni kijiwe cha wanaume. Na siku zote mwanaume hana sifa ya kuachwa na mwanamke. Ila mwanaume ndo ana sifa ya kumwacha mwanamke. Sasa usije kaandika andika vitu vya kike hapa.
Unajidanganya sana Kaimu. Sasa mimi nikwambie kitu kimoja. Ikitokea mwanamke akamwacha mwanaume, basi mwanaume ndio hupata maumivu makali kuliko mwanamke.
Ah, sijui wa watu wakijua itakuwaje. Alafu huyu Nura kwa nini kanifanyia unyama wote huu jamani?
Kama umeshaachana na huyo fundi viatu wako, ni kipi kinachofanya ukatae huyu? Kwanza mimi nilivyomuona anaonekana ni mstaarabu yule kaka.
Mimi naona bado ni mgumu sana. Nataka kwanza akili yangu itulie. Nimsahau kabisa Kaimba.
Ukiwa na mahusiano mapya tena yenye furaha, huwezi ukamkumbuka tena yule. Mimi ninachokushauri we mkubalie.
Angel, unanipa wakati mgumu sana.
Umri unaenda Nura, shauri yako, lazima uisimamie kesho yako.
Unachokisema ni kweli kabisa. Ila Angel, nahisi mwenzio nimefanya dhambi kubwa sana. Unajua Kaimba alikuwa ananipenda sana.
Usiwaze hayo. We waza maisha. Hivi unakuwa na mtu kisa unampenda afu mambo yako hayaendi? Huo ni uchizi. Eh?
Wateja wako siku hizi wamekuwa wasumbufu.
Hapana. Sasa hivi wateja wamekuwa wengi sana siku ya Jumapili. Hivi katikati ya wiki hivi? Mbona niache kidogo na mimi napumzika.
Bwana mapenzi. Eh? Yaani mpaka raha.
We. Umeona sasa? Wale ndio wanaojua maana ya mapenzi. Sio unakuwa na mpenzi wako, mnajificha ficha mtafikiri mnauza madawa ya kulevya. Wanadanganyana tu.
Kaka, sio kudanganyana, yaani ni mapenzi mubashara.
Hadi raha mzee. Basi. Jamani.
Kweli
Yaani kaka vipi?
kaka mimi simuelewi.
Kaimba bwana. Mfuatisha sana. Achana naye.
Mapenzi yanauma, mapenzi yanauma. Mapenzi yanauma jamani, mimi kwa nini? Kweli mapenzi hapa kwenye moyo hapa. Hivi Dula wewe Dula umewaza nini kuniacha wewe? Wewe umewaza nini wewe kuniacha hapa kipindi? Hivi nikikumbuka mwezi wewe najisikia amani yani. Dula wewe ndo. Dula wewe kunidunia weza. Jamani, mapenzi kumbe uchupi hivi. Sawa. Sawa, peleka kazi. Peleka kazi. Sahau kabisa na mimi. Kazi hiyo. Penda kinyama mwanangu, yaani wewe Dula mimi nakupenda. Shika ni
Sasa
Tamkuta. Tamkuta yule.
Umetisha sana mwanangu. Yaani mimi vile ndio napenda.
Kwa hiyo wale ndio wanapendana kabisa wenyewe wale.
Si unaona?
Kwa kushikana shikana ndo mapenzi yale.
Kaimba, yale ndio mapenzi. Lazima uonyeshe mbele ya mpenzi wako. Fanya ujibane bane kaimba.
Ndio maana unaambiwaje wasanii wakaimba usijibane bane.
Hongera yao.
Hongera yao.
Bango kubwa. Kazi kwa kashifu tu watoto wa kike. Kuwananga watoto wa kike kila siku. Mimi naona sawa sawa tu, bora tu.
Msifuatilize maneno yake kijiweni. Kwanza yule desturi yake ni uongo uongo tu.
Mimi kinachoniuma tendo la kuwakashifu mama zetu. Anawadhalilisha sana wakina mama. Lakini nikimpiga dada yake, nikimpiga tu dada yake, nikupa.
Kwa hiyo huwa unafanya kusudi eh? Kila siku kunigutua gutua humu ndani wewe unaona raha sana eh? Sasa nakwambiaje? Endelea na hiyo tabia yako. Ila siku nitakapochukia utaniona mbaya humu ndani na utajutia maisha yako yote.
Baba, mimi nimekuja nina shida kidogo. Naomba tuzungumze.
Haya, eleza na kusikiliza kijana.
Baba bwana, mwenzangu ameondoka nyumbani. Sasa nimefanya jitihada za kumtafuta ili nikae naye tumalize, lakini imeshindikana. Sasa nimeona nimekuja kwako ili unisaidie, ili tukae tuzungumze, tuyamalize haya mambo baba.
Bado sijakuelewa hapo, unasema mwenzako. Huyo mwenzako ndio nani?
Nura baba. Nura ameondoka nyumbani. Eti anasema tuachane. Wakati mimi bado nampenda sana.
Mtoto ni mpuuzi ni. Sasa anaondokaje ondokaje?
Hata mimi sijui.
Ah. Sasa sikiliza. Wewe nisubiri. Mimi nikamuite Nura. Tuje tumalize. Sawa? Wewe subiri hapo.
Mbona sasa mambo si ndo haya? Yaani mambo bila wazee huwa hayaendi. Mbona jambo lishakuwa jepesi kabisa. Na Nura akija hapa tukizungumza tukikubaliana, naondoka naye leo leo. Mzee mjinga sana yule. Yeye aliniita kwake, anataka nirudiane na mwanawe. Sasa mimi sitaki, yeye ndo ananilazimisha.
Mzee Goda huyu huyu.
Hey, Musa huyo huyo. Sema mzee ana mbio yule. Yaani leo ningejilegeza kidogo tu ningechezea mikwaju ya kutosha.
Navyomjua Mzee Goda, leo hii akubembeleze urudiane na mtoto wake. Basi kaka, wewe utakuwa una bahati sana wewe.
Sio bahati. Sema yule binti yake hapa kwangu amekufa ameoza. Hivi ninavyokuambia, huko nimemwacha analia balaa huko. Michozi mwa mwa kama mimi sijali.
Pole sana ndugu yangu. Sasa kama binti anakupenda si umrudie tu.
Hiyo siwezi. Kaka, hiyo siwezi kabisa. Siwezi kufanya hivyo. Na kitu kilichomkera sana yule mzee, unajua nini? Mimi nilimwambia ukweli bwana. Sawa? Nimwambia bwana, mimi mzee katika maisha yangu najua kuacha tu, sijui kurudia. Ndio maana muona amenitimua vile. Dada, mimi naomba ukazungumze na Nura. Kwa sababu mimi nimejaribu nimeshindwa.
Sasa mimi nikaongee naye nini? Kama hataki si umuache tu.
Ah, jamani. Kwa hiyo nampoteza kabisa Nura.
Mwanamke akishaamua jambo lake huwezi kabisa kumbadilisha. Na mimi siwezi kutoka hapa eti niende nikajitia aibu kwao. Ah, hilo jambo gumu kwa kweli.
Lakini mimi yule sijamkosea mimi. Ila yeye tu ameamua kunitesa hivi.
Mimi nimepata wazo.
Unaonaje ukienda kuongea na kina Musa? Huenda rafiki zako wale wa karibu wanaweza wakampanga akaongea naye vizuri na mambo akakaa sawa.
Hao mimi sitaki wajue kabisa. Hao mimi wakijua watanicheka hao.
Unajua hizo nyodo zako hizo ndo zinazokuponza. Haya mambo ungeweka wazi watu wakajua, wangejua kusaidie vipi. Kwa sababu haya hizi habari zako za kuficha ficha ndipo unapokufa na tai shingoni.
Naona sasa unaharibu mazungumzo. Na mimi nimekwambia wewe, sitaki wewe umwambie mtu mwingine yoyote.
Sawa, lakini mimi naona dawa ni kusema ukweli.
Unajua kila nikimtazama Kaimba namuona na tatizo kubwa, lakini analificha.
Hata mimi nilikuwa nahisi hilo, ila sikuwa na uhakika.
Mimi ninachohisi mapenzi ndo anamsumbua yule. Kwa sababu tangu ameondoka Nura, basi na yeye amekuwa ni mtu ambaye amepoteza furaha kabisa kabisa.
Eh bwana, kweli kabisa. Unanifungua masikio.
Sasa yule anateseka mara mbili. Kwanza anateseka kwa ajili ya mapenzi, lakini kitu kingine anateseka kwa kuficha siri ili sisi tusijue.
Yule bwana amemkuta. Yamemkuta, tuache kwanza ajifunze. Eh? Alikuwa anaona mimi mjinga.
Sio wewe peke yako. Kwa sababu yule bwana yeye anajiona kwamba yeye ndo bouncer wa mapenzi.
Kiko wapi?
Kimemkuta kitu baba.
Anacho.
Mapenzi hayana ufundi.
Baba bwana, ni vizuri sana umekuja. Nilikuwa natamani sana ujio wako. Kuna baadhi ya mambo nilikuwa nataka nikuulize. Hivi baba, unafanya kazi gani vile?
Mzee wangu, kama nilivyotangulia kusema hapo awali, mimi naitwa Mudi Zungu. Kwa hiyo jina langu tu peke yake linajitosheleza. Unaposikia Zungu, sio Zungu tu masiala. Hilo jina sijapewa tu hivi hivi. Mimi ni Zungu kutoka Brazil mzee. Kwa swala zima la hela hapa limelala. Utamshangaa.
Ewa. Hapo sasa mimi ndo nilipokuwa napataka. Hapo ndipo ambapo mimi nilikuwa nataka. Sio kuniletea wale vibwengo wale. Sitaki watu kama wale. Watu kama hao ndo sawa. Sasa baba, nikushauri jambo. Fanya jitihada zako zote uhakikishe kwamba hili jambo linafanyika haraka mno ili mambo yakae vizuri hapa.
Kwanza mzee wangu ni kuondoe shaka. Hapo hebu toa shaka kwanza. Kwa sababu mimi mwenyewe natamani hili swala lifanyike haraka iwezekanavyo. Maswala tena ya kukaa vichochoroni na nini, ujana au mwingi, mimi sipendi. Mimi nataka nitulie na mke wangu. Kwa hilo swala mimi mwenyewe natamani leo kesho liweze kufanyika mzee wangu.
Nura, unamsikia mwenzako anavyosema?
Abeba.
Unamsikia mwenzako anavyosema?
Ndiyo.
Sasa hawa ndio waume wa kukuoa wewe. Kwa hiyo mwanangu, tulia. Umeelewa vizuri? Tulia mama. Mambo tena kuhangaika hangaika kumhangaisha mzee. Siataki. Tulia mama. Sawa? Ehe, tulia mwanangu. Haya ndo mambo mazuri unatakiwa. Umeelewa eh? Sasa baba, mimi niwaache kidogo mzungumze.
Ndio.
Mimi ngoja nina mambo yangu kidogo ndani huko. Nifanye fanye, nyinyi endelee kuzungumza. Nikimaliza mnaweza mkaenda. Eh baba.
Haya, asante sana. Asante sana.
Haya. Nura. Endelea na mzee eh? Wala msio na wasiwasi. Sawa? Haya.
Dada, mimi nimekuja. Kuna mabadiliko nayaona kwa Kaimba. Nimejaribu kutaka kujua lakini imekuwa ngumu. Sasa nimekuja kwako, huenda kuna kitu nafahamu kuhusiana na hili.
Ana nini kwa?
Kiukweli yule bwana kwa sasa amekuwa ni mtu wa mawazo mawazo sana. Na kuna wakati ukimtazama unamuona ni kama mtu aliyetoka kulia. Na hata ofisini siku hizi amekuwa ofisi hafungui mara kwa mara.
Sasa kama mtu ana tatizo alafu anatuficha, si tumwache? Kwa Sababu hata mimi mwenyewe hajaniambia chochote. Hivyo nilikuwa nataka niwatafute ili niwaulize. Huenda nyinyi mkawa mnafahamu chochote.
Kumwacha mimi naona sio sawa, kwa sababu hatujui tatizo linamtafuna kwa kiasi gani. Anaweza akajidhuru yule dada.
Sikia Musa, bila kukuficha, mwenzenu ameumizwa na mapenzi. Ameachwa na Nura. Na hilo ndo tatizo kubwa lilomkuta. Hana lolote. Ila amesema hataki nyinyi mjue. Hivyo tafuta njia yote ya kumsaidia, lakini sio kunitaja.
Hii hatari sana. Sawa. Sasa mimi najua nini nitafanya na wala sitokutaja wewe.
Sawa. Jitahidini kumsaidia, maana kwa kipindi hichi atakonda.
Sawa. Mimi nipo naye karibu sana, kwa sababu hata hili jambo nililihisi mapema.
Kwa kweli kakaangu wa sasa hivi yuko kwenye wakati mgumu sana. Jitahidini kwa kweli.
Nura, tokea uondoke mimi sipati usingizi. Kikweli nimekukumbuka sana. Naomba urudi nyumbani tuishi kama zamani, eh? Nitajirekebisha mapungufu yangu jamani.
Kaimba, siwezi tena kurudi kwako. Ni mara ngapi nimeshakwambia uache kunifuatilia? Eh? Naomba uniache huru niwe huru na maisha yangu.
Sasa mimi nimekukosea nini? Ina maana ufukara wangu ndio unanihukumu kiasi hiki?
Hapana. Ni mimi mwenyewe ndo nimeamua. Kaimba, siwezi tena kuyaishi yale maisha tuliokuwa tunaishi. Siwezi.
Sasa unafanyaje maamuzi ya kuniumiza kiasi hiki? Hebu wewe mwenyewe angalia. Unatoaje maamuzi ya kumuumiza binadamu mwenzio? Tambua mimi nina moyo Nura. Mimi nina moyo.
Nimeshaongea Kaimba. Siongezi neno lingine zaidi ya hayo.
Nura. Nura. Unajua mimi sijamaliza kuongea. Nura. Mama. Kumbe mama bwana. Matatizo tu yatafika.
Pole sana babangu. Hebu nisamee kwanza mimi. Nura ni bado mtoto, hajayajua haya maisha.
Mama, Nura ananitesa sana. Halafu sijui hata nifanye nini.
Cha kufanya kuwa mtulivu. Mwache kwanza atafakari. Naamini ipo siku moja atakuja kujua kwamba hichi anachofanya ni kosa.
Mama, Nura mimi nampenda sana. Yaani nampenda sana kuliko ambavyo wanafikiria. Lakini yeye hatambui hilo.
Mimi hilo nalitambua. Najua kwamba Nura anakupenda sana. Ila na dunia hii bado hajaijua.
Yaani mama, hao marafiki kama ningekuwa nawajua, Yaani nakwambia ningekata hata vichwa vyao. Ningekata, ningenyonya hata macho. Yaani wanasababisha mimi naishi kama mdudu jamani.
Pole babangu. Wewe hutaki kufanya haya mambo. Wewe vumilia tu, haya yatapita.
Sasa kaka, utakaa hivyo hadi lini? Kama kuna tatizo ni vyema ukatuambia ili tuone tunakusaidiaje.
Isitoshe sisi ni ndugu zako. Sasa unavokaa kimya kiasi hicho, sisi tunashindwa kuelewa unamaanisha nini.
Au ndio upo katika kutafakari na kubawabu bawabu, eh? Kwamba sasa hivi ni mwanamke gani uchukue? Mnene, mweusi au mwembamba?
Alafu kuna binti mweusi ana shepu nzuri sana. Kamia nyuma tu hapo. Eh?
Wewe.
Alafu mtoto mafuta kinyama. Kama vipi sema tukuweke pale kaka.
Unataka utuambie?
Ndio.
Tujue tunakusaidia. Kijana mwenzetu.
Mapenzi yanauma jamani. Ndio. Ndio. Yaani mapenzi, mapenzi nimeyaheshimu walai. Jinsi ninavyojisikia hapa. Jinsi ninavyosikia haya maumivu nayosikia hapa mimi jamani. Mungu pekee ndo anajua.
Pole kaka.
Ndio ukubwa huo.
Jamani, naomba muende mkaongee na Nura, eh? Kiukweli mimi Nura nampenda sana. Na mimi ni dhaifu kwake. Nimevumilia ndugu zangu, nimeshindwa jamani, nisaidie.
Sasa kaka, tunaenda kuzungumza naye nini sisi? Eh? Huoni kama ni mtihani huo?
Alafu Kaimba, tatizo kilichokuponza wewe ni usiri wako. Usiri ndio umekuponza Kaimba.
Sasa.
Sasa mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Nura sasa hivi ameshatolewa barua. Kwa ni mchumba wa mtu. Na muda wote kuanzia sasa Nura anaolewa.
Kwa hiyo Nura ni mchumba wa mtu?
Ah, mapema tu.
Kwa maana hiyo Nura hawezi kunirudia tena.
Isitoshe sisi tulijua humtaki tena. Na ndio maana tukaona hakuna tatizo. Lakini kama ungetushirikisha mapema, tungejua tunakusaidiaje.
Alafu kaka, kitu kilichokuponza wewe ni ukimya wako. Unatuficha mpaka sisi Kaimba.
Naumia hapa jamani, naumia hapa. Najikaza. Mimi najikaza, lakini ndo siwezi nashindwa. Najikaza. Ningekuwa najua najikaza mimi najikaza.
Mume wangu, samahani, nilikuwa naomba kuongea na wewe.
Hivi, huu ni muda wa kuweza kukaa kuzungumza kweli? Unataka tuzungumze nini?
Mume wangu, jana umetoka usiku, ndio kwanza umerudi sasa hivi, hujapata hata muda wa kupumzika, unatoka tena eh? Kwa nini uko busy kila wakati? Kwa nini unipi nafasi kama mke wako eh? Kwa nini?
Sasa unataka ukae na mimi kuzungumza ama tuongee? Utakula maneno? Hayo maneno ndio utashiba? Sikiliza nikwambie. Mimi nina jukumu la kutafuta. Kazi yangu mimi ni kutafuta ili mradi wewe uweze kula. Unafikiri hiyo iko chakula humu ndani kinakujaje? Umenikuta kwamba nina uwezo wa kuchakalika, na uwezo wa kukutunza. Nina uwezo wa kukuvesha hata ukitoka kila mtu ataona kweli wewe ni mwanamke, wewe kweli ni mke wa mtu. Tatizo liko wapi?
Zungu, unakosea. Mimi ni mke wako, nina haki ya kupata muda na wewe, lakini muda wote mwenzangu uko bize, muda wote unaingia unatoka, unaingia unatoka.
Labda tu nikuulize swali moja. Humu ndani wewe huli?
Nakula.
Tatizo liko wapi? Labda tu nikwambie kitu kimoja. Huo muda unaotaka wewe mimi sina. Mimi jukumu langu ni kutafuta pesa. Jukumu lako wewe ni kunisubiri hapa nyumbani, kula na kuendelea kujaza choo. Siku nyingine ukiniambia hayo maneno, mimi nawe tutaonana wabaya.
Maharage masafi kabisa. Sema wewe wasiwasi wako. Sasa ukienda kununua si unanuaga machafu. Kwa sababu mvivu wa kuchagua. Mungu atakufanyia wepesi inshallah. Sasa mke wangu, kuna ule mchakato ambao nilikuwa naufuatilia haujakaa sawa. Sasa ila naamini utakaa sawa siku mbili hizi hizi tu. Kwa hiyo naomba tu
Sawa.
lakini naomba hiyo ujazilie sehemu ambayo imepungua, alafu mimi acha niende ofisini. Nikipata wateja wawili watatu basi nitakupigia kwenye simu. Ijapokuwa sisi wanaume tunatoka majumbani asubuhi tunaenda kutafuta ili familia yetu ile, sometimes tunaita wasanii. Basi tuendelee tu kumuomba Mungu atatufanyia wepesi, na sisi tu siku moja tutakuwa na maisha ya uhakika.
Sawa.
Haya, baadaye.
Kaimba, nakupenda sana. Wewe ni mwanaume wa maisha yangu. Usiwaze sana kuhusu maisha. Kupata na kukosa Mungu ndo anayepanga.
Asante sana, na mimi nitakupenda siku zote. Kiukweli nitazidi kupambana ili mambo yawe sawa, kwa sababu hata mimi sipendi kuona tunaishi katika hali hii. Natamani sisi siku moja tuwe na maisha ya furaha na yenye
Mimi naamini katika maisha kuna wakati sahihi. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Wakati wake ukifika atatufungulia. Naamini hatutaishi.
Asante sana mke wangu, asante sana kwa kunitambua hilo. Mimi sina neno lingine zaidi la kusema zaidi ya kusema endelea kuvumilia. Kama uhai upo, kila kitu kitakuwa sawa.
Kazi njema.
Haya,
Usisahau maembe huko.
Sasa wewe unataka nikusaidiaje?
Mama,
Mimi naitwa Mwanangu Nurati, hakuna maisha mazuri katika ndoa kama upendo. Na ukatafuta na mwanamume alafu baadaye akaja akakuacha. Hii inakuwa sio.
Unajua heshima ya penzi ni ndogo sana. Heshima ya mapenzi ni ndogo sana. Na ukijichanganya kwa mpenzi wako, unaweza ukajikuta unaitwa shemeji. Sasa unachotakiwa kufanya ukiwa na mpenzi wako unatakiwa umgande sana. Lakini shida ya sisi wanaume bwana, tunajikuta magangwe, alafu tunakuja tunapotea.
Kiukweli umebadilika sana siku hizi ndugu yangu.
Ah, Musa, si useme kweli kaka. Sema kwamba dunia imekubadilisha.
Ehe, mmefurahi nini hapa?
Tumefurahi kukuona mke wetu kipenzi.
Ah, hapo unanikosea. Huyu mke wangu mimi. Shida yenu nyinyi vijana, hayo mambo hayo mnayoyafanya, mwisho wa siku unajikuta unafanya ukweli yani. Unajua lazima ni furahi au tufurahi tukimwona mke wetu kipenzi. Unarudia tena.
Nura, umefanya haraka sana rafiki yangu. Ulitakiwa uvumilie japo kidogo.
Yule sio mwanaume ninayemtaka mimi. Nimegundua katika maisha hakuna kitu chenye thamani kubwa kama mapenzi kuliko pesa na mali.
Maneno yangu mimi ni yale yale ya kila siku. Maanza leo ushakuwa mkubwa. Una uamuzi wa kufanya kitu chochote. Ila tu kitu kimoja. Naomba umwambie babako akudai talaka.
Najuta mama, bora ningekusikiliza.
Siku zote nakwambia majuto ni mjukuu. Hebu jiangalie mwanangu, mwanzo na sasa. Umeondoka kwa wakati mchache tu, lakini jinsi ulivyokuja ni tofauti. Umeenda huko umepata mwanamke ushabadilika. Mzima, ukiangalia nguo umezichana chana, utafikiri labda chizi labda nini. Angalia nywele zako. Mimi sikukufundisha hivyo mwanangu. Lakini kwa vile umeamua maamuzi kama hayo na sasa hivi ushakuwa mkubwa unaelewa kila kitu. Basi fanya. Mimi sina tena cha kusema, labda nikakupinga au kwa sababu sasa hivi ni mtu mzima. Na akili zako